Wakulima wajaanza kupigana na wafugaji, kijiji kilitakiwa kijue kwamba eneo hili ni dogo. Hamtaji kutoka hapa Mbaraga, si Mbaraga Mbaraga tu, sijui pombe pombe, kisinia vya nguruwe. Kijana wa Mbeya hatoki. Sijaona vijana wa Kinyakyusa Moshi wana maduka. Sisi Wachaga ndio tupo huko. Sijaona. Tunatumia Mbalizi mpaka anakufa. Hatoki. Anaogopa akienda wale wengine atakosa ndizi, atakosa nini, atakosa nini. Sasa hii comfort zone ya Mbeya, you know comfort zone. Hii tabia comfort zone, hamhitaji kuambia vijana wenu watoke. Ardhi ni ile ile. Mlipewa eka moja wewe mzee na baba yako, wana eka mbili. Umeshagawa, umegawia watoto. Kila mtu nusu nusu eka, na sisi tunapenda kuzaa. Una watoto watano wa kiume. Ukigawa eka mbili zinabaki ngapi? Kila mtu nusu eka. Naye kapiga tena watoto wake 6 7 pale au watatu. Kile nusu eka anagawaje? Huwezi kumwambia mtoto bwana, wewe ondoka, hataki tukuone hapa kama sisi tunafukuzwa. Sisi baba yetu ana shida kujua umeenda wapi. Anakuambia chukua hela kidogo hapa, tumeuza kahawa. Mfuate nani mtoto fulani anakaa Mbeya. Kaangalie kule kama kuna manufaa ukae. Ukifa tutatangaziwa kwenye redio, wewe nenda. Wanakuja huku very aggressive. Wanakwenda huku, wanakwenda huku. Unaambia ukikuta mahali panafaa mchukue na mdogo wako anatusumbua hapa. Mtoto ana ardhi inauzwa, nunua ardhi. Kwetu tulishafunguka hilo siku nyingi. Nyie bado mko hapa Mbalizi, mnauana na mipaka ya mashamba, mnauana na vitu gani? Tanzania ni Mbalizi, Tanzania ni hapa Mbozi. Ulishafika huko Lindi, ulishafika Mtwara, ulishafika Tanganyika, ulishafika wapi? Maarizi yamejaa kibao, wewe unacheza cheza hapa tu vwao hapa. Kipofu kabisa. Sasa migogoro itakosekana hapa. Kwa kazi ya kamati unasema ni kumshauri RPC na mkuu wa wilaya kwamba kijiji hiki sasa hivi hakigawanyiki tena. Kuna vijana wako hapa hawana mbele wala nyuma. Mama maendeleo yupo, ndo afande amesema andika taarifa yako. Tunaomba muingilie kati, serikali ianze kufanya nini cha kufanya, wakati familia ikijipanga kwamba tutafanyaje ili tuondoke hapa, kwamba wewe na wewe na wewe. Kwetu tunaambiwaga wewe Kiondo nani nani, chukua mtaji, nenda Morogoro katafute mashamba. Unapewa hela na familia, unakwenda Morogoro, naangalia hii ardhi inauzwa, kwa wanauza, inauzwa ng'ombe ndani, nunua hizo eka 5 hapo, inauzwa ng'ombe ndani, nunua hiyo. Haya, wewe nenda uongo, na wewe nenda fuate kakako Morogoro kule, na wewe binamu mfuate kule, tunaanza ukoo mwingine kule. Nyinyi mnaona Wasukuma watu wa ajabu, but I tell you it only 5 years 10 years to come, wala kabila lako utataja kwamba mimi ni Mnyiha. Utataja Mnyiha katikati ya Wasukuma 100. Wasukuma wanazaliana, wanazunguka nchi nzima, wanachukua ardhi, wanafanya nini? Nyinyi mnaona kama wehu. Mtamezwa wote. Maana unajua makabila mengine makubwa wafugaji wana hela, wana uwezo, wanafanya kazi makabila. Yanalima, nyapa mmekalia kunywa kimpumu tu na kiambule. Makabila mengine ya wafugaji wenye hela nini? Nyinyi mnapoona huyu ni mjane, yeye kwake ndio mke. Leka, kwani mjane hazai? Akiolewa na Msukuma atazaa Mnyiha. Sana za Sukuma. Sasa nyinyi mnafanya vitu gani hapa? Kuona nyinyi vijana watoke, tuondoe migogoro hapa. Afande anaongea mauaji hapa, vijana wanalewa, wanapiga watu visu, ataongea hapa hapa. Vitu vingine ukiangalia ni frustrations. Vijana wako frustrated, hawaoni mbele. Unanielewa? Kwa hiyo hilo tunalokwenda nalo tunazuia kwa kuangalia vitu mbele sana. Mbele sana. Upolisi tunataka sasa hivi, tunataka problem solve, tunataka kutatua matatizo ya jamii, ndio nimetoka kuelezea. Usingoje jamii kaingia kwenye migogoro mikubwa kabla hujaanza kuona matatizo. Uwe visionary. Uwe visionary. Must be visionary. Nenda leo kakae na watoto wako wa kiume, waite.
Na wewe mchungaji, nenda kasome Zaburi, vitabu vingine hamsomagi nyinyi, mnachagua chagua Biblia hapa. Zaburi 127 inasemaje? Watoto ni riziki toka kwa Mungu, au sio? Heri mtu aliye na mishale hiyo kwa wingi, hata shindwa mahakamani atakapopambana na adui. Kwa watoto wa kiume wenye, lakini akamalizia watoto wa kiume wenye nguvu, au sio? Ukaja kwenye Yoshua bin Sira 61 anasemaje? Au 16, sijui nimesahau, something like that. Anasemaje? Usijivunie watoto wa kiume wasiomcha Mungu. Sawa? Bora ukabaki bila mtoto, ubaki na mmoja tu anayemcha Mungu na mwenye akili. Usiangalie watoto wa kiume amejaa utitiri ukajivunia, kumbe ni mapuzi tu. Umeshafanya critical analysis ya watoto nilionao, qualitative analysis, huyu naweza nikamwacha hapa nyumbani, huyu hili ni boga tu. Sasa unaangalia watoto kwa kuangalia suruali na vichwa. Watoto hawaangaliwi hivyo. Biblia imekuelekeza. Bora ubaki mmoja atazalisha watoto kuliko kuwa na watoto 10 wasiomcha. Kutokumcha Mungu maana yake wasiokuwa na nidhamu ya maisha, au sio? Walevi, una watoto walevi 10, mwingine ndo anasumbua kibaka hapa, alafu unaweka kilio eti mtoto wangu ameuawa. Sio kama umekusaidia kuondoa tatizo. Kama yule mama Mtwara ulimsikia siku ile kwenye redio, kama mfungi mtandao, mama akaulizwa mtoto wako amekufa kwa kuchomwa moto. Mfano nakumbuka hivi. Akasema safi sana. Mama yule, angalieni mtandao. Alinitishia hata mimi maisha huyu. Anataka kuniua. Mama, una uchungu kufa kwa mtoto huyu. Nilitaka kumuua mwenyewe nikaogopa. Bora mmeua. Mama anaongea kwenye mtandao. Reflection yake ni nini? Watoto wa siku hizi hawachekiki, au sio? Kwa hiyo tunaposema problem solving, hatuanzi na matatizo unayoyaangalia mchungaji. Anza na familia yako. Mtoto wako sio sehemu ya tatizo kwenye jamii. Polisi, anza na mtoto wako. Hao watoto wangu nilionao kwenye jamii. Unajua, niweke lugha tumalizie mada hapa. Kuna utaratibu ambao hamjajua. Kuzaa ni karama. Mungu ametoa tu, ndio maana kichaa anazaa, mpumbavu anazaa, mlevi anazaa, profesa anazaa. Kuzaa ni karama. Na kuzaa kuna mipaka mpaka kuwe na nidhamu. Ndio maana mama yule atakuja kusema kubaka kwingi kunaletwa na ndugu. Kwa sababu ukimweka mtoto wako na mjomba bila utaratibu, mjomba anapiga mimba. Ona anamtembelea nyanyagusa na kumtembelea. Angalia unatembelea kufanya nini bro? Hebu toka zako bwana. Amemaliza form 4 anakuja kukaa hapa nyumbani anangoja matokeo. Akaiko babake sio unatoka kunaenda Dar es Salaam kwa kaka. Wewe hatari. Kuna watu hapo wamelewa pombe kwa ujinga ujinga. Mpaka ndio mtu amelala na mama zao. Uongo. Kwa vitu vingine vya kuangalia. Na nielewa. Kwa hiyo nataka kusema tatizo la kwanza linalochangia matatizo yote tutakayoongea hapa ni malezi. Mtu ni nini? Neno moja tu la lugha mimi nimalizie. Mchungaji na nyinyi mmesoma philosophy na psychology kidogo na nyinyi na walimu yuko hapo. What is human being? Who makes the human being? Is the body? Body ni carrier. Body imebeba tu. Lakini mtu ni akili, au sio?
Mindset, yes.
Mindset.
Yes.
Saikolojia ndio mtu, sio mwili. Mwili hata fisi anao, ng'ombe anao, kila mtu ana mwili. Huo mwili umebeba nini? Ndio tunavyomtafsiri mtu. Kwa hiyo kuzaa ni karama, lakini kulea ni taaluma. Malezi ni taaluma. Andika hilo bro. Yaani wewe na mke wako kama hamna taaluma ya malezi, hesabu pumba huko. Msiangalie tu muita tu mtoto, hey, nini atuganile? Hey, ndaga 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 nini? Kuna atuganile hapa kwenye kichwa. Kwa hiyo matatizo mengi utakayoongea humu, ujambazi, sijui kuuana, yanatokana na pale. Na malezi yanaanza wapi? Malezi yanaanza wapi? Malezi yanaanza mwaka 0 mpaka miaka 15. Saikolojia mtanisaidia. Mimi nimesoma nikafika hapo na zaidi kidogo nimesoma. Mtu anaanza kuundwa kwenye 0 Mama anapobeba mimba, treatment ya kwanza mpaka kuja mtoto kuzaliwa ina impact kwa mtoto anayezaliwa. Mko na mimi? Mko na mimi hapa? Inawezekana msinielewe sababu hapa hamjasoma, sio kawaida kusoma. Naona? Tangu mimba imetungwa, anapozaliwa siku ya kwanza, malezi yake mpaka inafika miaka 15 ndio itakayemfanya awe mchungaji, awe Afande Shilogile, awe Kiondo, awe Mama Malia, awe nani. Miaka 15 tu. Kuanzia miaka 15 huku ni vitu vini socialization nje ya pale. Unazaa mtoto, unaenda kumpeleka anaishi na huyu babangu hapa, mzee simama kidogo. Unamzaa mtoto wako unampelekea kalelewe na huyu ama na yule pale. Mzee wangu simama, geukeni. Hebu angalieni wazee hawa, unazaa mtoto wako anaenda kuishi na babu na anasoma kwa babu. Kazi ya babu ni kutoa malezi, kumpa mtoto chakula asidie. Hana muda wa kuhangaika na tabia mwanao, ana muda wa kuhakikisha amekula, haumwi, asubuhi anampa kiporo na maparachichi, nini, ameenda shule amepata maksi ya kupata shauri yake na nini. Huyo mtoto atakuwa na akili ya nini? Sio ya kibabu. Babu alishamaliza kazi yake, amekupa pako, umezaa mtoto ukamletea, kwa sababu anakuheshimu, anasema mwache akae hapa. Kwa nini akae hapa? Mandizi anaiva ovyo, ng'ombe anakuwa maziwa hapo, nini. Sio kwamba anampenda, ana vyakula vinaoza hapa. Sasa mtoto huyu ambaye hana malezi ya baba, ya maana, unajua kuna kitu kimoja mnakosea. Sasa nyinyi wanawake nyinyi, ni mtoto wangu nitamlea peke yangu. Sauti ya baba hata angekuwa kichaa, Mungu ameipa kitu fulani. Hata angekuwa mlevi, baba anakuja anafanya hivi, anaita Kiondo kwapi? Mwambie shikamoo baba. Mungu amempa kitu fulani baba. Wewe usijifaragua hapo umejenga na gorofa eti mimi nalea watoto wangu mwenyewe au hamjui baba. Kwisha kazi. Mtoto asipopata sauti ya baba upati kitu. Upati kitu, acha hiyo vurugu. Nyie mtaniambia hapa sio vitu vingine baba hataki kutunza. Kambembeleze aongee na mwanae. Nyie mnaanza kutukana, usinijue kabisa. Haya, endelea naye. Ndio mitoto hii sasa, wanaume wa mitoto ya mama huko. Imesuka nywele, imechonga hereni, imetoboa masikio. Mtoto ovyo ovyo tu. Conclude kwamba matokeo yote tunakwenda nayo tunarudi kwenu. Mkakae kule kwenu mchambue hayo mambo, yataenda vizuri. Malezi. Mtoto anapokulia upande mmoja. Kwa mfano mnaangalia anguko la watoto na vijana mpaka akiwa chuo kikuu. Ukienda critical analysis, jicho la tatu utagundua mtoto wako ulimpeleka shule ya bodi. Darasa la kwanza anaishi huko huko, alafu anakwenda na gari. Akirudi anarudishwa na gari. Amekaa huko miaka yote. Unampokea tu anaanza kuita dadi, unasema huyu ana akili. Hakuna kitu mzee unafanya hapo. Hapo unapanda kabichi tu. Kwa sababu mtoto anaacha kukuheshimu kwa sababu hajawahi kusikia ukimkemea. Hujawahi kukaa naye, anakaa na walimu, anaishi bweni, hajui mamlaka yako, hajui nini. Leo unasema anisikilizi. Lini ulikaa naye? Akija likizo basi ni kumpeleka kumpetipeti tu. Sasa ni muda wa kusoma, Muangalie na nini. Mpeleke akafagie mavi ya ng'ombe, mpeleke akafe nini kule. Akili inahitaji vitu mchanganyiko, sio kimoja tu. Kwani mtoto akijua Kizungu akiita dadi, kwa hiyo ana akili eti. Wewe uliona shule ya private yote ambayo inakuletea maksi mbaya za mtoto? Uliwahi kuona wewe? Hata utapelekaje? Mtoto lazima apasi 70, 90, wa kwanza huyu wamegongana namba kama 10. Chukua daftari muulize, hebu njoo kaa hapa. Hiki ulichoandika hapa hebu nieleze. Utashangaa, you know. Be critical. Kwa hiyo watoto wetu ndio tatizo kubwa la mambo yote tunayotaka kuongea hapa. Malezi. Nirudi kwa upande wa dini. Afande amezungumza habari ya dini. Ombe hivi. Mtaona dini na waganga. Kwanza ningeomba kitu kimoja. Tunatakiwa tujifunze na kukubali kuheshimiana, kupendana, kusaidiana na kutofautiana bila kuharibu mahusiano.
Narudia. Tunajifunza, tunatakiwa tujifunze kupendana, kuheshimiana, kusaidiana, kutofautiana bila kuharibu mahusiano. Huku mnaleta tofauti zinaleta mpaka mnagombana hapa. Kwa mfano nilikuwa nasoma kitu kidogo hapa. Tumeita waganga. Mimi ni mwalimu wa psychologist. Nilikuwa nawaangalia response. Tumeita waganga hapa. Watu wakageuka. Kama kada ya uganga muithamini na kuileta hapa, mko wrong wachungaji. Hamkuja hapa ku criticize uganga. Kule wenzetu wana waganga 14,000. Na unaenda msikitini na unaenda kanisani waganga hao. Ni kila kitu uchawi. Mtu akiwa mganga mchawi, akiwa nini mchawi. No. Ndio maana kuua watu hapa hakuishi, kukata mapanga hakuishi, imekuja nyingine sijui ya nini hakuishi, kwa sababu hii kada hii hamjataka kuwa nayo karibu. Waliokuwa wanataka ngozi si waganga, waliotaka nondo si waganga, wanaotaka viungo vya watu si waganga. Sasa mnapo wa isolate, what do you think? How can you know them? Hata wachawi. Uliambia mchawi kwenye jamii hayupo. Mchawi yupo, ni sehemu ya jamii. Unaishije naye na miiko gani? Ipo, mnamuelewa. Sio kukemea tu. Pepo, pepo, hakuna pepo humu. Pepo anatoka wapi? Pepo ni akili yako. Kwa hiyo mtafute hii kada, muivute karibu, muibadili mtizamo wa wachungaji kwamba hakuna uhusiano kati ya uganga wako na ngozi ya mtu, au sio? Sio kuwafukuza tu bila elimu. Na sisi tuwatumia tupe taarifa, wanaenda wanataka ngozi hizi za watu. Maana kama usipotoa, usipoharibu demand, au sio? Supply itaendelea ku, au sio? So we have to know who is the demand in the skin. Unaenda kule kwenye demand. Demand ikikosekana, supply huko ataacha. Police is science bwana. Upolisi na kuzuia uhalifu ni sayansi wazee. Sio kurupuka tu. No. Lazima ufanye vitu kisayansi. Unazuia wapi? Unazuia kule, unazuia. Kwa hiyo waganga wale, afande amesema, nyie mnapowapiga vita huku na kuwakimbiza, wenzao wamejenga shule, wamejenga kituo cha polisi na wanajinadi. Kwa nini mimi nasema hivyo? I'm a good Christian. You can't even imagine. Nitaka kuanza kanisa, mchungaji unifikie. Ni siku mbili tu na nyang'anya wote ulionao. Kwa sababu gani? Biblia msome upande mmoja. Mimi na criticize. Nimalize hapo. Kwenye Biblia we mchungaji, wakati Farao na Musa wanapambana, Farao alifanya nini? Alifanya nini? Aliita waganga wote wa Misri, au sio? Njooni hapa, waganga wote wale wa makonko yale. Niambieni hiki kinachotokea ni nini? Maji yamekuwa damu, si nini? Waganga nyewe mnaniambia nini? Na wale wanaotafsiri ndoto na nini wakakaa pale kwa Farao. Walimwambiaje Farao? Huyu Musa sisi ni waganga, akafanya nao vituko vyao pale na nini, waganga hao. Wakamwambia lakini huyu Musa ana cha ziada, tusimchezee huyu, ana ujio wa Bwana majeshi amemtuma jambo, tumsikilize. Vile hivyo tutaisha. Hao walioitwa waganga, Yesu alikuwa amezaliwa wakati huo. Sasa unapoona waganga hawapo, na Biblia inataja waganga na Korani inataja waganga. Turudi upande wa pili. Samueli 1, Mfalme Shauli. Mfalme Shauli aliambiwa na Mungu, nenda kateketeze kabila lile, usiache hata mtu mmoja, uua wote hawa. Akaenda kule kwenye ile kabila akakuta ni matajiri, wana wanawake wazuri, wana nini, akaacha kile alichotumwa na Mungu. Na nielewa, akarudi. Samueli akamfuata nabii, wewe Mungu amekwambia ukafanye nini? Kwa nini umeacha wale? Akaambia hao watakuwa mwiba wako mpaka mwisho wa dunia. Na Mungu akamwadhibu Samueli, au sio? Na ufalme wako umeisha, au sio? Vitu kama hivyo. Sauli, Shauli.
Sasa Shauli alipozidiwa alifanya nini? Alikwenda akasema, nipelekeni kwa yule mama mganga. Nani?
Muonaji.
Wanafahamu hawa wazee. Nipelekeni kwa yule mama mganga. Akaenda akamwambia mama, mama ni konko kikingi kweli. Akamwambia mama, naomba uniitie Samueli nabii. Alikuwa amekufa. Mama akapiga mambo yake da, kaburi likafunguka, Samueli katoka nabii. Kamkuta Shauli pale. Shauli, mbona unaniambia nini? Una shida gani na mimi? Mimi nimejilalia huko, unanisumbua nini? Oh, ufalme wangu umekuwa hivi na hivi na hivi. Akamwambia, nilishakwambia ufalme wako umeisha. Ulifanya makosa hili na hili, Mungu alikuwa alipomaliza kumwambia, Samueli akarudi kaburini. Mama akamwambia, umeshamuona, haya rudi. Alimtoa kaburini ni nani? Sio mganga mwanamke. Sasa unapoona waganga hawana nguvu unaanza kuwabizana manake. Let's be logical. Let's be logical. Msome Biblia upande mmoja tu, mnaacha kwingine kwenye maarifa. Unanielewa? Kwa hiyo waganga wale watafutwe kwenye kata yako, muelewe mstadi anafanya vitu gani vibaya, vitu gani vizuri, au sio? Wengine wana dawa nzuri tu, wana mazindiko tu mazuri. Wale kwambia Mungu anasikiliza msalaba tu nani? Au mwezi msikiti nani? Nazopiga kelele hapo. Tumekwenda Usukumani kule, mimi nilikuwa na mahindi yangu analiona ngedere afande pale. Kweli kabisa, haki ya Mungu. Nikamfuata mganga mmoja anaitwa Lutelemla. Nikamwambia mzee, hawa ngedere wa kutumwa au nini? Akacheka. Akaenda pale shambani akaweka kimti huku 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 na hapo katikati, akaniambia nenda. Ngedere wanapita wakiona mahindi wanafikiri nyasi. Huyo ni mchawi huyo. Msukuma. Mpaka nimevuna mahindi, hakuna ngedere, wanaruka juu, hawajui chini kuna mahindi. Huyo namtumiaje? Tujifunze kuheshimiana, kuvumiliana, kusaidiana, kutofautiana bila kuharibu mahusiano. Kwa pamoja tutamaliza hili tatizo. Unanielewa mpaka hapo jamani? Tuje kwenye malezi. Mchungaji,